Soko la Chifu Kingalu. Soko hili ni la Manispaa ya Morogoro ambalo lilijengwa na kukamilika mwaka 2020 kwa gharama ya shilingi bilioni 17.58, likiwa ni moja ya miradi ya kimkakati iliyoanzishwa katika kipindi cha awamu ya tano ya utawala. Lengo la soko hili kama ilivyo ada ilikuwa ni kuboresha huduma kwa wananchi ambao ni wauzaji na wanunuzi wa soko hili, lakini pamoja na kulifanya kuwa chanzo kimojawapo cha mapato ya ndani ya manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa mujibu wa uongozi wa manispaa ya Morogoro, tangu kuanza kwa soko hilo hapo Julai mwaka 2021 hadi Februari mwaka huu, soko hilo limeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Kwa upande wa wafanyabiashara nao wanaeleza kuendelea kunufaika kwa awamu zote mbili, ya tano na ya sita, juu ya soko hilo. Fatuma Musa ni mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo.
Nilikuwepo tangu mwaka 1995. Kipindi kile soko lilikuwa lipo, lakini miundombinu yake kama vile vyoo, mifereji ya maji, mvua ikinyesha, mafuriko, yani hali ni mbaya sana ilikuwa. Alafu vile vile ilikuwa halikupangwa, yani halina mpangilio. Huduma nyingi muhimu zilikuwa hazipatikani, kama vile umeme, tulikuwa tunatumia umeme wa watu binafsi, unachukua pale unakuja kuunganisha wewe hivyo. Maji ilikuwa maji si ni ya shida shida. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa na changamoto nyingi, mvua ikinyesha, mafuriko ya mto Kikundi, watu wanaingia humu, tofauti na sasa hivi ilivyo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Utaratibu wa malipo unaenda sawa, tuna huduma tunayopata na tunaweza tukasema labda ni zaidi, kwa sababu tunalipa sasa hivi 10,000 tu. 10,000 unapewa umeme bure, maji tunatumia tunavyotaka, wafagiaji tunalipa 200 kwa siku. Yaani kwa kweli ni nzuri.
Hata hivyo, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Fatuma Musa, Batuli Ibrahimu na Mwantumu Rajabu wanaeleza changamoto hizo huku wakisihi uongozi wa manispaa ya Morogoro uzifanyie kazi.
Shida iliyopo tu kwa wenzetu ambao wako ndani humo, sisi tukiwa huku kidogo tunapata mwanga kama hivi, mvua umeona giza, lakini wenzetu wa ndani wanashindwa kabisa kufanya biashara, hao wenye maduka ya ndani. Sasa hivi kila mtu amefunga fremu, hana kitu anafanya, umeme hamna. Lakini changamoto ya juu wao ni joto, kuna joto sana. Wameomba sana wafungiwe feni, imeshindikana. Sasa mimi kama mimi ushauri wangu, hizi feni ambazo sisi hatuzitumii chini ziwekwe juu, wale wa juu nao wapate nafuu. Wanashindwa kule juu kufanya biashara, kwa mfano za matunda nini, vitu wakileta parachichi leo mpaka jioni limeshaiva kutokana na joto.
Changamoto ya kwanza ni wateja. Wateja hawaingii kwa sababu pembezoni mwa soko hili kuna visoko vidogo vidogo vingi. Ya pili bati, kwa sababu hizo bati kwanza zinatuletea joto. Umenielewa? Zinaleta joto, lakini bati zile pale zinaunguza sana vitu jua likiwaka. Tunaomba hizi bati zinyofolewe, zitolewe, ziwekwe bati nyingine hata kama ikawa kiza. Hali sisi ikiwa kiza pale, mwanga utapita kupitia sehemu nyingine. Zinaua vitu, tunapata hasara mara kwa mara sisi. Inafika wakati hata kuafford shilingi 10,000 ya kulipa ushuru tunakosa.
Changamoto yetu kubwa ni umeme. Umeme ukiwa hamna biashara ni ngumu, lakini umeme ukiwa hamna biashara inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia jenereta au sola.
Gabriel Paul ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro.
Soko letu la Manispaa ya Morogoro maarufu Chifu Kingalu limekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa manispaa yetu ya Morogoro kupata eneo la kuuzia bidhaa zao, lakini pia wananchi kwa ujumla kwenda kupata mahitaji yao ya kila siku. Palipo na mafanikio pia hapakosi kuwa na changamoto. Zipo changamoto ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi. Mojawapo ni hiyo ambayo baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatoka sasa sokoni na kwenda kupanga nje. Swala hili tunalifanyia kazi kwa kuhakikisha kwamba wote wanaopanga chini au wanaopanga nje wanarudi ndani sokoni. Lakini pia tunafahamu kwamba ipo changamoto ya joto. Tayari hii nayo changamoto tunayo na tunaifanyia kazi.
Kwa haraka ili pawepo na unafuu mkubwa wakati wa biashara hizi zikiwa zikiendelea. Pia kuna hilo swala la umeme, nalo pia hilo tunalo, tunaendelea kulifanyia kazi.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.